Bwana, mchezo wa Young Africans lakini pia KVZ umetamatika katika uwanja wa Amani Complex pale jijini pale Zanzibar. Niko na mchambuzi tuzungumze mawili matatu kuhusiana na mchezo huu. Emmanuel, mambo vipi bwana?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Bwana, mchezo wa Young Africans umetamatika bila kwa bila kwa sare. Unadhani Young Africans pia kuingiza kikosi B namba 2 tofauti na kile ambacho tumekizoea ni kwamba waliwadharau KVZ?
Hapana, ni kitu ambacho nimekiona ni rotation tu ya kikosi na mwalimu amefanya hesabu zake vizuri. Rotation imefanyika na waliocheza waliopata nafasi leo wameisaidia timu kupata pointi moja. Kwa hiyo Yanga anabaki na alama 7, ni alama nzuri kwenda robo finali. Kwa hiyo sijaona kama mwalimu anaweza akawa aliwadharau KVZ, ila naweza nikasema tu ni hesabu, kwa sababu pia kuna hatua inayofuata ambayo ni ya robo finali. Bado atahitaji wachezaji wenye nguvu, performance inatakiwa iwe kubwa ili kuweza kufikia pengine malengo ya kuwa bingwa. Lakini kwa sasa hivi kilichofanyika leo ni kukamilisha hesabu tu. Kwa hiyo kwenye kukamilisha hesabu kila mtu amepata nafasi na performance imeonekana kwa rotation aliyoionyesha mwalimu. Sio kitu kibaya.
Macho mengi ya mashabiki nchini Tanzania yalikuwa kwa Augustine Okra the Magic. Performance yake umeonaje ingawa ameingia tu ametoka? Watu walitegemea hiki walichokiona?
Injury huwa ni kitu ambacho ni common kinatokea kwenye mchezo, lakini huwa watu hawaombei kitokee. Hata mchezaji mwenyewe huwa haombei kupata injury. Kwa hiyo kilichotokea, amepata majeraha ambayo yamemlazimu ashindwe kuendelea kukamilisha dakika 90. Kwa hiyo siwezi kusema watu walitegemea kukiona hiki walichokiona, ila tu ni kitu kimetokea tu. Kwa hiyo ilivyotokea akalazimika kutoka nje, basi sisi hatukutegemea na hata mashabiki pia hawakutegemea. Nafikiri basi tu aendelee kupata matibabu, tutamuona wakati mwingine kwenye mechi zijazo.
Unadhani Okra Magic anaweza kuleta kitu kipya ndani ya klabu ya Young Africans mara baada ya akitoka katika majeraha haya alionayo?
Ni mchezaji mzuri, hatujui majeraha yanaweza akamwathiri akakaa nje ya uwanja kwa muda gani, lakini nafikiri ni mchezaji mzuri, alishakuwepo kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Alionyesha kiwango chake tulikiona, japokuwa hakikuwa kile kizuri zaidi, lakini alikokuwa huko kwenye timu yake ameperform vizuri. Ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ana quality, ameonekana mchezaji ambaye anaweza akaoffer kitu ndani ya Young Africans.
Naam. Bwana, performance ya Ngushi, Crispin Ngushi, vipi umeionaje pia?
Anajitahidi, amejitahidi. Ni mchezaji mwenye magoli mawili mpaka sasa kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo performance yake sio mbaya, sio mbaya kutokana na nafasi anazozipata zinazidi kumuimarisha na kumjengea confidence zaidi. Tunaamini anaweza akafanya vizuri pia kwenye hatua zinazofuata.
Kwa kikosi hiki kuna mchezaji mmoja pale Shaibu Mtita. Inaonekana kipindi cha kwanza KVZ alikuwa anapitia upande wake. Kuna kitu chochote atakuwa amejifunza katika mchezo huu wa leo, lakini pia unaweza kumzungumziaje kama mchambuzi?
Nimeona ana delay kwenye maamuzi. Ana delay kwenye maamuzi, kwenye one against one anakuwa kidogo mzito. Lakini nafikiri ndio wachezaji vijana ambao wanajengewa uwezo wa kujiamini pia na kuweza kukabiliana na mechi ambazo zitakuwa ni ngumu zaidi ya hiyo ambayo wamecheza leo au zaidi ya hizo ambazo ameshazicheza. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu bado ni mchezaji kijana, bado ana muda wa kujifunza na kusahisha makosa madogo madogo ambayo sometimes yanaweza ikaigharimu timu.
Ndio. Inaweza kugharimu timu.
Ndio.
Performance ya Morocco mara baada ya zile sabu zile kufanya na Miguel Gamondi, Master Gamondi, kuna chochote ambacho kiliongezeka ndani ya klabu ya Young Africans?
Morocco ni mchezaji mwenye uzoefu na mabadiliko ni kuweza tu kuongeza nguvu kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa hiyo mwalimu amefanya hesabu zake za kuweza kufanya substitute kwenye kipindi cha pili kwa kuwaingiza kina Faridi Musa, kina Kibwana Shomari, wakina Jezudu Kapele Morocco. Lengo ni kuongeza nguvu na ikiwezekana timu ipate matokeo kipindi cha pili. Lakini mchezo wa mpira ni mchezo ambao una matokeo yote matatu. Yaliyotokea uwanjani leo ni matokeo ambayo yanategemewa pia kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini ni mchezo ambao umekuwa mzuri kwa timu zote, wametoshana nguvu, kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Maana huenda ikatokea dabi ya Kariakoo ikakutana pale Zanzibar. Unaionaje hii?
Tusubiri muda, tusubiri hatua ya robo finali itachezwa, atakayekuwa na qualify mpaka hatua ya finali tutajua nani anaweza akacheza na nani kwenye hatua ya finali, kwenye hatua ya nusu finali na hatua ya robo finali. Lakini kwa kawaida ni kila kitu ni kusubiri tu, ni kusubiri tu kuona kama nani anaweza akacheza na nani kwenye hatua zinazofuata.
Ali kama anakuambia waliwapiga bara, sasa hivi wanafuata visiwani. Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema hapana, tutakutana kule, kila mtu anamtaka mwenzie. Unaionaje dabi itakuwa aina gani?
Endapo watakutana, utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo mzuri. Kwa kawaida dabi huwa sio mchezo ambao wa kutabirika, unatabiri labda nani atakuwa ameshakuwa mshindi labda, hapana. Na dabi ni mchezo ambao unahusisha dakika 90 pia vile vile. Kwa hiyo ndani ya hizo dakika 90 tutapata matokeo matatu tu, aidha kufungwa, aidha kusuluhu, aidha kushinda. Kwa hiyo dabi ni mchezo ambao unakuwa una tension, unaibua hisia za mashabiki wengi sana. Ukiangalia na ukongo wa hizi timu mbili Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nasema tu tusubiri kwenye hatua zinazoendelea. Kama tutaona dabi basi tutashuhudia mchezo mkubwa na mchezo wenye hisia kali kwa mashabiki. Kwa hiyo tusubiri hatua za robo finali, nusu finali na hatua za finali zenyewe.
Bana, Young Africans wao wanaingiza kikosi B, lakini upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba wamepeleka full mkoko. Hii kuna tofauti gani hapa?
Kila timu na mipango yake, kila timu na mipango yake, lakini kwa hesabu ambazo wanazifanya Young Africans nafikiri ni hesabu ambazo mimi mwenyewe nimezipenda. Wanajaribu kuwapa nafasi pia vijana waweze kuonesha uwezo wao. Haina maana kwamba wachezaji wenye experience hawachezi, hapana. Wanacheza, ila wanajaribu kuwapa vijana pia waoneshe uwezo wao na wawajengee uwezo wa kujiamini. Na waweze kucheza kitimu zaidi, waweze kujifunza pale ambapo wanatakiwa kujifunza na waweze kujikosoa pale ambapo wanatakiwa wakosoe makosa yao.
Uwezo wa Shekani Ibrahim ambaye amesajiliwa katika klabu ya Young Africans hadi sasa, mchezo wa leo umeuonaje, lakini pia mchezo uliopita?
Yaani ni mchezaji kijana ambaye anaonekana chipukizi, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga kwa kutumia miguu yote miwili. Tumpe muda wa kuendelea kujifunza na tunaamini anaweza akafanya vizuri zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa mashindano au kwa mechi alizowahi kucheza sio mbaya. Na wala sio wa kujutia. Tumpe muda, muda utaongea.
Lakini unamwona akifika mbali.
Namuona akifika mbali na namtakia kila laheri.
Upande wa pili wamemchukua kutoka JKU Simba Sports Club wamemchukua Saleh Karakaba. Yule vipi naye?
Ni mzuri, ni mzuri. Ukizingatia pia amecheza mechi ya kwanza dakika za mwanzo tu akaweza alizoingia ameisaidia timu yake kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, asibweteke, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa pia zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.